Kanisa Katoliki Tanzania Jimbo la Katoliki Musoma limesema hekima aliyotumia Rais Dr. John Pombe Magufuli kumwamini Mungu katika mapambano dhidi ya COVID-19 imeiepusha Tanzania kuingia kwenye mkumbo wa lockdown uliodhaniwa na nchi nyingine duniani kuwa ndio suluhisho dhidi ya janga hilo. Aidha, limeeleza kushangazwa na vyombo vya habari vya nje ya nchi kuhusiana na swala hilo nchini. Askofu Michael Msonganzila wa Jimbo Katoliki la Musoma ametoa kauli hiyo katika mahojiano maalum na idara ya habari Maelezo mara baada ya kuongoza ibada ya Jumapili katika parokia ya Shirati, ambapo amesema Rais Magufuli kwa hekima ya Mungu alichukua mfumo tofauti na wengine, ikiwemo kuyaacha makanisa kuendelea na utaratibu wake, lakini akisisitiza wananchi kufuata ushauri wa wataalamu wa afya.
Kufunga lockdown hiyo alikataa tangu mwanzo, kufunga makanisa alikataa tangu mwanzo, lakini hotuba zake za kwanza kabisa ameanza na kitu, tuamini hakuna kisichowezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii ilikuwa ni statement ya kwanza, na kusema tulikabidhi tatizo hili mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nikaunganisha sana na salamu alizozipata Bikira Maria, anapewa ujumbe na malaika mkuu Gabrieli. Anahangaika kupokea ujumbe, lakini anahakikishiwa kwamba Maria, kubali, hakuna kisichowezekana mbele ya Mungu. Basi Mheshimiwa Rais amekuwa akitumia maneno haya, tulikabidhi janga hili kwa Mwenyezi Mungu. Viongozi tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kama kiongozi wa nchi anajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwa imani hiyo, kuna utata gani sisi kukubaliana na huo uamuzi? Na hata wengine wamebeza kwamba sayansi na dini havikutani. Magufuli fata sayansi inavyosema. Hajapuuza, yeye ni mwanasayansi, ni daktari wa chemistry, hakupuuza. Lakini pia ameweka kitu imani kwamba kitangulie, na imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana wa mambo yasiyojulikana. Hii imeandikwa kwenye vitabu vitakatifu, waraka kwa Waebrania sura ya 11, yote inaongelea juu ya imani ni nini. Baba huyu katuongoza katika kuamini hivyo, na kwa kweli tungeweza kusema katumia hata madaraka yake ya kiserikali kushawishi waumini wa dini mbalimbali waweke imani mbele, na ndicho alichokifanya. Sasa sisi ameomba tukasali, tukatunga na sala, tukafanya na nini. Hatuna sala ya kusema kwamba tulitunga sala ya taifa la Tanzania. Kila jamii ya waamini walitunga sala. Baraza la Maaskofu lilitunga sala, jimbo la Musoma lilitunga sala, parokia pia zimetunga sala, familia pia tumeziomba, na sala hizi zote tunazo kwenye familia zetu, tunasali kila siku. Ombi la kwanza ilikuwa ni kusali, kuomba. Ombi la pili ni kushukuru. Kushukuru pia ni sehemu ya sala. Tumeshukuru, sio kwamba ndio mwisho. Tunashukuru kwa kitu gani? Janga, madhara yaliyotegemewa na yaliyotangazwa tangu mwanzo, kwa sababu eti tunaunyima ulimwengu data, hayajatokea hayo. Na mfano mzuri ni huu wa mkoa wa Mara na jimbo la Musoma. Mimi najua mtu mmoja tu, pamoja na kuulizia ulizia kote huko, ni mmoja tu. Wagonjwa waliopatikana hawafiki hata 20. Sasa kwa nini tuanze kukazana kutoa na nini taarifa za uongo?
Katika hatua nyingine, Askofu Msonganzila ameeleza kuunga mkono data zinazotolewa na serikali kuhusiana na COVID-19 kufuatia mfumo madhubuti aliosema wa mawasiliano katika kanisa hilo na kuvishangaa vyombo vya habari hivyo kuzipinga data rasmi za serikali.
Vyombo vya nje vinavyotangaza, sielewi kwa nini haviamini kwamba hakuna kitu kisichowezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Wao wanajiaminisha kwamba tusipoyafuata masharti watu wengi watakufa, na hata wakatoa hizo statistics, watakufa watu zaidi ya 500,000 ndani ya muda mfupi. Haijatokea. Mimi kwa Musoma yangu hii, jimbo la Musoma na mkoa wa Mara, walau ukiondoa nani wilaya ya Bunda, tunafahamu ni mtu mmoja tu. Haya mengine hatujasikia. Nikasema na tuna mtindo wa kuulizia tangu jumuiya ndogo ndogo ambazo ni mkusanyiko wa familia. Ni swala tu la kuuliza, paroko, hebu niambie, kuna wangapi ambao katika jumuiya zetu za parokia yako wamefariki? Ndivyo ninavyoulizia. Hakuna, sijapata taarifa yoyote. Kwa ninaamini kwamba Tupate taarifa wangapi wameambukizwa, wangapi wamefariki, wangapi, haisaidii, inatuletea uoga. Na mtu anayekuwa na uoga bila kuwa na uoga mbele ya Mwenyezi Mungu, huyo hana imani. Tumekuwa na uoga katika vyombo vya habari, na vyombo vya habari hivi ni mashirika ya nje.
Kutoka Shirati Rorya mkoani Mara, Fredi Mwanjala, idara ya habari Maelezo.